Mimi naomba tukaribishe rais na upendo na unyenyekevu ndio tupate maendeleo, na kwa sababu kiongozi kama level ya president ametiliwa mafuta na Mungu. Vile tulimchagua, Mungu pia alikuwa amemchagua na akamtilia mafuta. Kwa hivyo mimi naomba tutokee sisi zote na tumkaribishe, tumshangilie, kwa sababu ni mgeni wa siku moja, huenda aondoke na sisi tubaki hapa ndio tupate maendeleo.
Na huzuni sana kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa ametoka tu hapa Embu na nituonanitie gisonoko kimwe kinene muno muno muno. Tulikuwa tumeonyeshana aibu kubwa sana. Sisi ni wananchi na wakaaji wa dunia, si ndio? Tunasemanga mgeni njoo mwenyeji apone, na mgeni ni tarui au kageka ekite atia avitukite turauranie nake wake na ndeuka gukoma gwakwa ti aria gwakwa nikegukaga tu akiugaga mwiaro akithiecaga akiretaga maendeleo. Na hiyo tu ndio tunauliza Kenya. Wananchi wa Kenya, they want services delivered to them. Hawataki siasa. People want delivery. Munataka hiyo SHA ya Muthoni ifanye kazi, si ndio? Munataka ifanye kazi mashinani, munataka mahospitali zikuwe na dawa, munataka kila kitu mzuri ifanye kazi kwenu nyinyi wananchi. Kwa hivyo Rais wa Jamhuri ya Kenya akitembelea Embu ni baraka kwa sisi wote. Na kwa sababu huyo ndiye ako kwa kiti sasa, hata Biblia inasema yule amebarikiwa, amebarikiwa. We allow him to come to Embu County to complete the projects that he had already initiated and the projects that he already promised the people. That is the only thing we will ask.
Ngimuvoya tuvoere visit yetu ya president ya Friday, tondu Embu County twe twita atongoria ni turenda maendeleo, ni turenda kuthirirua thoko, ni turenda kuthirirua kaip, ni turenda kuthirirua kuthondekerwa barabara ya Kibwe Kithimu ina, ni turenda kuthirirua thoko iria cionthe ciĩ Embu, ni turenda gutumirwa kibaro kia Njukiri, ni turenda barabara ino ya Muthatari ithie nginyagia Riandu ithiite ya mbere, ni turenda maendeleo. Na mundu augiriritue kana aregete gukaribithua ndangigua wega na ndangitiga kindu. Wana muthuri waku kana baba wenyu ukamumena ai nyomba ndagauka na nyama ni auga muricage ndigu. Koguo niĩ nĩngĩvoya wa mũndũ wĩ kanitha rĩ ũmũthĩ tũvoere president na andũ etu a Embu County nĩguo Friday mamũkaribithie na ndakaugĩrĩrue nĩkenda kura ĩrĩa twaikirie ti ĩrĩa tũgaikia, ĩrĩa twaikirie ĩtũrutĩre wĩra. So mimi nilikuwa tu nawatuma na hiyo maombi tondu nĩ mbĩcĩ Friday will determine kana Embu County nĩ ĩkũgĩa maendeleo na mwaso Manyatta constituency kana tiĩgĩa. So mimi naomba tukaribishe rais na upendo na unyenyekevu ndio tupate maendeleo, na kwa sababu kiongozi kama level ya president ametiliwa mafuta na Mungu. Vile tulimchagua, Mungu pia alikuwa amemchagua na akamtilia mafuta. Kwa hivyo mimi naomba tutokee sisi zote na tumkaribishe, tumshangilie, kwa sababu ni mgeni wa siku moja, huenda aondoke na sisi tubaki hapa ndio tupate maendeleo. Sitaongea sana. Motivate. Huyo nĩ ndagĩtarĩ. Eh? Ikira vau no atwaga tavi, asanti sana. Ai karo. Mwena sisiri. Mwe mutarauka thaa ino mugacukuma mathaa kweli. Wetu wauka agatũgũragĩra ithiga. Rĩu na nĩ watũgũrĩra mathiga. Na arauga ena kĩndũ Nondu andu aya ni maravono ako ndagitari kwa Dr. Muturi athiire Vice no atusukuma na ithano reta ikanyamu vaini. Uyu ni PA wa kuria Kithimu ward eni 25 bia 35 till number ire by nguns no ato motivate na 2,000 mbia ya mareterwa kamera kwanja na mwareterwa iria mwaugire ya mbia. Mkombozi no ato motivate na ngiri to motivate iba ni kwanja my friend na nie ni naruta ngiri 50 tusukume murano riu ndise kana.
Huzuni sana kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa ametoka tu hapa Embu. Sasa sisi ni wananchi na wakaaji wa dunia, si ndio? Tunasemanga mgeni njoo, mwenyeji apone. Tu ndio tunauliza Kenya. Wananchi wa Kenya, they want services delivered to them. Hawataki siasa. People want delivery. Munataka hiyo SHA ya Muthoni ifanye kazi, si ndio? Munataka ifanye kazi mashinani, munataka mahospitali zikuwe na dawa, munataka kila kitu mzuri ifanye kazi kwenu nyinyi wananchi. Kwa hivyo Rais wa Jamhuri ya Kenya akitembelea Embu ni baraka kwa sisi wote. Na kwa sababu huyo ndiye ako kwa kiti sasa, hata Biblia inasema yule amebarikiwa, amebarikiwa. We allow him to come to Embu County to complete the projects that he had already initiated and the projects that he already promised the people. That is the only thing we will ask.
Jina naitwa Alice Wairimu, na mimi nilikuwa mkaaji na pamoja na huyu jamani wetu na hawa watu wote wakaaji wa Ruai Squatters, na tumeteseka sana juu ya hiyo shamba yetu, vile tulipigiwa manyumba usiku, tukawa na shida nyingi sana. Watoto hata tukakosa vile wa kusomesha watoto vizuri juu hakuna pesa ya kuwasomesha, hakuna pahali pa kuishi vizuri, tunaomba usingizi. Sasa wakati huu Mungu amefanya mambo mazuri, ametushindania sababu yeye ni Mungu. Tunaomba, tunaomba, tunaomba kwa rais wetu, kwa rais wetu asikie kilio chetu, juu tumetaabika sana, tumelala njaa, tumenyeshewa na mvua juu ya manyumba yetu kubomolewa. Kwa serikali naomba hivi watushughulikie juu ya shamba yetu vile iligongwa manyumba, wajue vile watatufanyia ndipo tupate pali pa kuishi. Na tunataka ulinzi, tunataka ulinzi, si tuambiwe ati kwa koti ati shamba ni letu. Tukiambiwa shamba ni letu, hatupewi ulinzi ya kwenda huko kwa shamba. Tuende huko tu kama vile kulifanyika mwaka wa 2014, mtu akauawa huko. Hatutaki hivyo. Sisi tunataka mambo mazuri, serikali isifanye hivi hivi, itufanyie straight maneno hivi.
Tumefikiana kwamba shamba yenyewe ni kubwa, sisi wenyewe vile beacon zilikuwa zimewekwa, sababu ziliondolewa zote, na ndio tumearifu members wetu, bado tuna mlima mbele yetu ya kurudisha beacon vile zilikuwa, ndio ndiposa kila mtu apate kurudi mahali pake, sababu sisi wote tukimwagika pale, ndio tukawaelezea tumepanga sisi wote kama Ruai Squatters Settlement Scheme zikundi tano, na kila mmoja aweze kutuachia contact yake, ndio wakati ile tutarudi, turudi very peaceful kama watu wamesoma, sababu sisi ndio maskota wa kwanza kushinda kesi kotini.
Yale yote ambayo tungeenjoy hiyo miaka 16, tungependa serikali ifunge shughuli zote za kaunti zata zingine ipate kutushughulikia, itujengee shule, primary school, secondary school, maji ituweke, itutengeneze barabara ya lami, ituweke street light, hata sisi tuenjoy, tuwe kama wale Wakenya wengine.
Tunataka usalama udumiwe. Sisi turudishwe kwa shamba yetu na usalama. Sisi hatutaki vita ingine tena, tuhangaike maka ingine. Sasa tumekuwa na kila kitu, koti imeamua.
Mimi naitwa Mary Njoki Karanja, na mimi napigania hii masquatter miaka 16 na tisa na sita tangu 1999. Nakwambia wa jamani, tulifukuzwa huko Ruai saa 8 ya usiku. Nilikuwa na wazazi wangu wakakufia huko. Unasikia, siku hiyo tulikuwa tunafukuzwa na tulikuwa tunajenga nyumba. Alafu mimi nikasema nitafanyaje? Na nilikuwa si mzee sana. Alafu tukaona sasa vile kesi ilienda kotini. Sasa tulikuwa tunaenda usiku na mchana kotini, tukienda tunapelekwa hivi hivi. Mimi nataka hiyo shamba ya Ruai itolewe shule, itolewe nini, itolewe shule, sewage, maji iwekwe safi, tusikue na kolera, watengeneze hata shule yote, kila kitu. Ndio watoto wetu wafaidike wale tulibaki nao, sababu wazazi walienda, wazazi walikufa wote.
Kwa heshima na taadhima kubwa, mkaacha hiyo, mkaona afadhali
Haja yetu yote ya dunia ya siku ya kesho, kwa maana
Yananiambia ya kwamba safari hii ambayo tumeenda kwa hiyo miaka 16 ni Mungu ametu. Tuna pastors, tuna fathers hapa, Mungu amemjalia. Mimi ningetaka tu kwanza mliojaliwa na kupewa katika vyeo katika kanisa
juu na chini, kushoto na kulia, tukafika tukatoboa na wale ambao tumejaa kotini hiyo miaka yote,
Kuanzia imamu ni kwamba nimegundua mtu mmoja ni mwanasiasa, ukimpatia chance hivi anaanza kupamoa story, mupenyeshe neno ifikie kwa hawa watu. Na mimi nimefurahia sana because hizo baraka kwa hivyo hata saa hii tukimaliza bado mninenee baraka. Hiyo ndio nataka. Hii shamba ni lenu, hata ukisimama kwa jua hakuna shida. So long as uvumilie ndio ule mbivu Samuel. Unajua sisi watu wa Ruai Squatters hatuna weekend. Tuko hapa legally na kila kitu tunafanya within the sheria yake. Iko kwa bank strong room, na bank sio ingine ni Central Bank of Kenya. Unajua pale. So hii ni yako kadimo niliwaambia kalinitembelea ndiaka.
na imekutana na masaibu gani na vituko na sarakasi ni gani? Hatukuwa dafu, ikawa ni kelele tu tulikuwa.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
tuweza tu kusimama waone katika ya kwamba mko katikati yetu. Ninawakaribisha hivyo bure. Ndio tumepita changamoto, ndio tumepita katika mahala pengine pagumu sana, ndio hata
Wa matumaini pamoja katika sala. Oh, such a huge crowd. I am Brother Matthew, and he is here on a missionary vocation and mission. Our mission is usually to be among the least of our brothers and sisters, the poor, at Shoka, Ruai. We have some children over there, sort of retarded, and it takes an effort of someone to really spoon feed them. Take care of you for prayer. Please close your eyes wherever you are.
Njĩtagwo Alice Wairimu na niĩ ndĩ squatter wa Ruai, na ti niĩ ndĩ nyiki, tũrĩ aingĩ, tũrĩ athuri, atumia ona anake arĩa makuĩrĩirwo nĩ aciari ao, ona tũcũcũ tũrĩ oho.
Rĩu niĩ ngahoya ihoya atĩrĩrĩ gwĩ thirikari o ĩno twathurire ĩtũnyitĩrĩre tũcoke mũgũnda-inĩ na matũhe ulinzi, matũhe ũndũ mangĩtũteithia tũtikerwo thiĩi ta ũrĩa kĩrĩa gĩikagĩrio ihĩndĩ ũguo enda ĩgacoka kwĩ mwene. Tũkwenda ulinzi mwega, Ngai akorwo e mbere itũ atũtongoretie, na nĩ tũracokia ngatho mũno kũrĩ Ngai. Rĩu atĩ gwatuĩka nĩ tũgũcoka mũgũnda gũtuĩke kwĩna karĩa nĩma aroka atĩ nĩgetha atũtunye mũgũnda kana atũtunye iwanja citũ. Ũguo nĩ twahoya kwĩ raici witũ na Ngai we mwene atũtongorie gũtikagĩe na ũici ũcio, kũgĩe na ũhoro wa gũthiĩ na mbere na njĩra njega.
Ũndũ ũcio wa Rwai rĩ, tũrenda rĩu tũheo tondũ nĩ tũthiginĩire mũno, tondũ ona ta rĩu angĩ mũngĩnyona ũguo ũrĩa ndĩrathiĩ rĩ, tiguo ndathiaga. Nĩwona? Rĩu thiaga ũndũ ũngĩ tondũ no gũkũra ndĩragĩkũra na tũtirĩ twaneo. Rĩu niĩ ingiuga thirikari ĩtũteithie, ĩtũnengere tĩri ũcio witũ, na nĩgetha nao atumia arĩa maremeirwo rĩ, ndiũĩ kana marwarire nĩ ũndũ wa kũingatwo kũu Rwai masquatter, nĩgetha nao makorwo macokwo nĩ thayũ na mũrimũ ũrĩa menaguo ũthire. Nĩwona? Rĩu ũguo nĩguo ingĩhoya thirikari ĩtũteithie na ĩtũiguĩre tha. Nĩwona? Tondũ rĩrĩ, tũrĩ ciana cia tima na rĩrĩa moragirwo rĩ, gũtirĩ mũndũ watũrĩhire, warĩhire aciari aitũ, morĩire ũguo, na ona kũrĩ o anake makuaga. Rĩu nĩwona ũguo nĩ ũru. Twarie ma, rĩu thirikari ĩigue tha ĩtũcokie kũu, na nĩ tũgũkena mũno, na ĩkĩre na mekĩre indo icio ciothe na marute thukuru na kĩra kĩndũ nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩgetha ona arĩa me mĩciĩ maremereirwo rĩ, mone ha gũkoma, tondũ marakoma na mũndũ nĩ ekũhota gũkombora e mũkũrũ, ndangĩhota gũkombora nyũmba e mũkũrũ. Rĩu angĩkorwo nĩ toro ũheagwo rĩ, ũrĩtindaga ũkĩhoya toro? Niĩ nĩ kũhoya hoyaga toro, ona rĩu mũranyona ũguo.